Jana tu ndio imefanya mazoezi jana kidogo, tena sio mazoezi in such, yani wamefanya recover. Leo hii wanaingia kwenye mechi tena mchana saa 8 kwa timu ya kizembe kizembe, timu ambayo haina wachezaji wazuri, benchi la ufundi nzuri, management nzuri.
Sasa hiyo Sasa
Leo tulikuwa tunapoteza.
Sasa
Nyinyi mmetoka kucheza mechi tarehe ngapi? Nyinyi mmecheza mechi tarehe 4, sijui tarehe 3, tarehe ngapi?
tarehe ngapi? Tumecheza tarehe 10, tarehe 10. Tumecheza tarehe 10 na Fountain Gate, tumewakanda.
Ehe. Mmetoka pale mkawafunga.
Baada ya hapo hatujapumzika, tumepita njia ya Iringa, ndio njia sahihi, kilomita zaidi ya 1000 mpaka kufika Tabora.
Ehe. Ehe. Aha. Mm. Mhm.
Tumezunguka, tumefika hapa, tumechoka, tuko hoi, na tumekuja kucheza mechi leo hii na tumepata alama moja, na tukapata alama hizi isingekuwa sikia nakwambia, mimi nawashukuru sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Hamwezi kupata alama 3 kwa Tabora. Nisikilize nikwambie. Hakuna cha Gift Mauya wala cha Gift nani.
Umesikia mimi umesikia dadangu, nakwambiaje?
Mm. Mm.
Ken Gold ya sasa sio Ken Gold ile ya zamani.
Mm. Haki ya Mungu.
Nakwambia haki ya Mungu tena nakwambia.
Ehe.
Sababu Ken Gold ya sasa sio ya kuchezea chezea.
Eh. Na mimi nawapongeza, sawa, kwa sababu sasa hivi mmefanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo, sawa, na wachezaji wameanza sasa kuingia kwenye mfumo.
Ndio. Unaionaje Ken Gold? Ken Gold unaionaje?
Ni nzuri, ila kushuka mshuki daraja.
Sasa hizi Ken Gold unaionaje? Ah, hatuwezi kushuka daraja.
Amshuki.
Nakupa hesabu. Tuna point 10 sasa hivi. Tunakwenda kumfunga Kagera.
Kalkuleta hizo, kapiga kalkuleta na wenzako wa Jangwani.
Sikia, sikia nakwambia,
Jangwani, wale wa Jangwani waliokosa klabu bingwa.
Kagera anakuja 13.
Kalkuleta hiyo.
KMC anakuja Alichokuchuku 16.
16.
Tunakwenda JKT pale, tunakwenda kuchukua.
Kalkuleta yako ndefu.
Sisi tunachukua alama. Yaani sisi tunachotaka sisi kwa hivi sasa michezo iliyosalia tutachukua alama. Isipokuwa nyinyi ndio kidogo mleta ushindani kwenye ligi. Lakini baada ya hapo mimi nakushukuru sana.
Kila la heri. Mimi nakwambia hivi, hautoshuka daraja. Kwa kusema amen.
Siwezi kushuka daraja. Amen. Na siwezi, yani sio kwamba mimi siwezi kushuka daraja.
Haushuki daraja. Subiri. Yaani haushuki daraja.
Ndio.
Na playoff hauchezi.
Kabisa kabisa.
Ukikaza, ukipambana.
Sio nikikaza, mimi timu ipo.
Yaani ukipambana timu najua unayo. Sawa Timu unayo, lakini Bwenzi namchukua dirisha kubwa.
Timu ipo sasa hivi, timu ipo. Sasa timu hawezi kumchukua. Sema Chobwedo kanifunga kwenye ligi kwa sababu bado na michezo mingine iliyosalia, michezo takriban 12 kwenye ligi.
Asante. Unabaki ligi kuu?
Kwa hiyo kama michezo 12 nikishinda michezo yote nakusanya alama nyingi sana.
Kwa hiyo unashinda.
Nashinda.
Ndoto zangu.
Hakuna kukata tamaa kwa sababu nyinyi Tabora sio timu mbaya. Tabora ni timu nzuri ambayo mmemfunga Simba, mmefunga Yanga.
Sio timu nzuri. Timu bora barani Afrika na timu kubwa.
Hapana, yani timu nzuri, lakini leo hii
Huwezi kuifananisha Ken Gold na Tabora, mdogo wangu.
nakwambiaje dada yangu nakwambiaje?
Huwezi kakaangu, huwezi, huwezi, huwezi.
Sio Ken Gold na Tabora, nakwambiaje? Light kama Zawadi Gift Mauya asingepewa kadi nyekundu leo hii ingetokea zahama kwenu.
Ingetokea nini? Hakuna cha kutokea zamani. Sikiza nikwambie. Yaani kwenye ligi hii ya Tanzania sasa hivi, msimu wa 2024-25.
Ndio.
Yaani achana, hakuna cha kigogo, hakuna cha kimbao, hakuna cha kimeza, hakuna cha kinani. Yaani hata bodi ya ligi na TFF wanajua kabisa Tabora United is the best katika ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara.
Kabisa ubora. Lakini tunachoshukuru, najua tunachoshukuru.
Umeshanielewa? Shida yako mkoko nikwambie, usipoizungumza vizuri Tabora na usipoikubali Tabora utashuka daraja kakaangu.
Ndio. Mimi umesikia sister?
Lazima ukubaliane na mimi kwamba Tabora ndio timu kubwa na Tabora sasa hivi inapendwa.
Umesikia sister? Mimi umesikia mimi
Nyie kweli?
Tabora, sikia, Tabora amemfunga Yanga. Tabora sio amemfunga Azam. Sawa, lakini ameshindwa kumfunga Ken Gold. Kwani usiheshimu Ken Gold?
Sio kwamba kashindwa kufunga Ken Gold. Sikia nikwambie.
Ameshindwa kumfunga Ken Gold home and away.
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie.
Ameshindwa kumfunga Ken.
Hiyo si ya defense mechanism ya kizarura kiasi hicho.
Hamna.
Umeshanielewa?
Kwa sababu
Ipo hivi. Nisikize nikwambie. Mimi cha kwanza nawapongeza sana wachezaji wangu. Walikuwa ni wachezaji wazembe wazembe, leo tulikuwa tunapoteza mechi. Umeshanielewa? Sisi tumeenda kucheza mechi hapa tarehe 2 na Simba hapa. Sawa, tukapoteza. Tukacheza tarehe 5 na Namungo, tukashinda. Sawa? Tukaanza safari tukatoka hapa, tumeenda kucheza mechi na nani? Mechi na Kagera Sugar. Ushanielewa? Away hiyo distance ya kutoka hapa Tabora mpaka Kagera kila mtu anaijua ni mbali. Sawa? Tumekwenda kupata ushindi wa magoli 2-1. Tumemaliza mechi, timu imeondoka juzi alfajiri. Sawa? Imefika hapa juzi hiyo saa 10 jioni hapa Tabora.
Sasa
Subiri. Hapa Tabora.
ndio.
Ushanielewa?